Ni mechi nane mpaka sasa tokea msimu ule ambao KMC ilipanda msimu 2018 19, na katika hiyo tumepasuka mechi zote, mechi nane Simba kashinda KMC, mpaka sasa hakuna hata sare, hakuna.
Bwana.
Na goli 18 Yanga Simba wakifunga, lakini goli tano tu ndo KMC ambazo wamefanikiwa kufunga. Lakini pia kuna rekodi mpya imetengenezwa jana, comeback ya kwanza kwa Simba msimu huu. Ilikuwa Simba kiongozwa basi mechi hiyo inaweza kaisha sare au akapasuka kabisa, lakini jana mpaka half time wameongozwa na wakashinda goli 3-1. Lakini pia walitumia dakika 15 tu, range ya dakika 15 kuanzia dakika ya 50 mpaka 65 Simba kufunga goli zote tatu. Pia katika takwimu nyingine, Sakho mechi mbili za mwisho za Simba amehusika na goli tano katika goli sita zilizofungwa, kwa maana ya assist mbili na goli tatu kaweka, na jumla kafikisha goli tano pamoja na assist nne. So msimu huu ana mchango wa goli tisa mpaka sasa. Lakini Kibu Denis jana ameingia nyavuni katika mechi hizi mbili. Kibu Denis almost chance nne kubwa ameitumia moja tu, na katika mechi tano za mwisho za hiyo ni Kibu Denis, lakini katika mechi tano za mwisho KMC mechi nne zote karuhusu magoli. Kwa hiyo ni mwendelezo tu kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini tukienda kwa Kakolanya, mechi tatu ana clean sheet moja na save sita. Kwa hiyo katika hizi mechi ambazo Manula hayupo, clean sheet zimepotea moja katika mechi tatu. Tukienda kwenye mchezo wenyewe sasa, walishambulia sana Simba hasa kipindi cha pili wakitengeneza nafasi 13 dhidi ya nafasi saba za KMC, lakini chance ambazo Simba kubwa walizikosa ni nne, lakini chansi tatu wakizitumia. Kwa hiyo wangeweza kuwa na magoli zaidi ya matatu, zaidi ya manne, zaidi ya matano, zaidi ya magoli sita, lakini cha KMC ni chansi tatu na chansi mbili wamezikosa, moja wameitumia. Katika upande wa mashuti Simba walipiga mashuti saba on target dhidi ya mashuti manne ya KMC. Mashuti ambayo hayakwenda kwa kulenga goli ni mashuti mawili kwa upande wa Simba na mashuti matano kwa upande wa KMC. Lakini kwa upande wa possession, Simba walipossess sana jana, walipiga pasi nyingi, pasi 636 ambazo zilifika katika maeneo yanayotakiwa, lakini pasi 335 za KMC zikiwa zimefika. Cross walipiga cross 20 Simba dhidi ya cross sita za KMC. Dribbles zilikamilika dribble 18 na dribble saba zikitoka miguuni kwa Sakho. Bwana huyu tuko on fire kweli kweli. Lakini dribble 13 kutoka kwa KMC, interception 12 kwa Simba, 26 kwa KMC. Clearance waliondoa tu hatari tano Simba katika eneo lao, lakini 16 KMC. Mipira ya kugombania ya juu Simba alishinda mipira mitano, KMC mipira minane, lakini saves Kakolanya alifanya mbili na golikipa wa KMC alifanya saves tatu. Kwa hiyo hizi ni takwimu za mchezo wa jana za ujumla kwa upande wa Simba dhidi ya KMC, lakini pia na takwimu za makipa kwa upande wa Kakolanya, hizi ameziandaa kocha Ahmed Abel Mwagama. Upande wa short pass Beno Kakolanya alipiga pasi 29 na pasi moja tu ikipotea, wakati Faruku Shikalo akipiga pasi 15 na pasi moja ikipotea. Lakini mashuti ambayo lengo on target ni mashuti matano kwa upande wa Kakolanya na moja akilikosa, na mashuti sita kwa upande wa Faruku Shikalo na matatu akiyadaka, matatu akiyakosa. Cross zilipigwa na cross tatu alizicheza Kakolanya, tatu alizikosa. Cross saba kwa upande wa Shikalo, lakini nne alizikosa. 1v1 Kakolanya alicheza moja, lakini Shikalo zilikuwa mbili, moja akawa amekosa. Kwa Kakolanya pia moja alikosa. Saves zilikuwa hizo nilizozitaja 3 kwa 4. Catching alidaka mara nane Kakolanya, mara tisa Faruk. Dribbling zilikuwa nne kwa Kakolanya, sita kwa Faruk. Sweeping wote hawakusweep hata mara moja, lakini mipira mara 23 aliokaa Simba. Kwako Ahmed Abdalla.